Likewise,
Huu ni unabii uko very sensitive.
this prophecy is sensitive.
Sitataja vitu vingi, nitataja tu kidogo.
I'll list a bit of it.
Nimeona kuna rais anafia madarakani.
I've seen there's a president that dies in authority.
Naomba niishie hapo, sitataja taifa gani
I won't list the nation
na wapi,
and where it is.
lakini nimepata picha
But I got a picture of the Holy Spirit.
Holy Spirit, kuna rais atafia madarakani.
There's a president that will die in authority.
Sitataja nchi gani na wapi.
I won't mention which nation and where it is.
Kwa hiyo kwa kifupi utakuwa mwaka wa mabalaa sana, mabalaa mengi,
Shortly, it will be a year of calamity. A lot of calamities.
lakini utakuwa na neema nyingi
But it will have a lot of grace and a lot of prosperity.
na kufanikiwa kwingi sana. Na nikasema chumba cha sita kitapitia misukosuko ya kutikiswa.
I see the sixth box should go in a lot of disaster being shaken.
Itakuwa ni kupangua pangua, pangua pangua, pandika pangua.
It will be dissembling and assembling, dissembling and assembling.
Wala aliowaamini akaweka karibu, atatoa, ataweka, yani atatikiswa, pressure itapanda.
They'll be shaken and the pressure will go up.
Sasa mwendelezo wa hiyo draft unaendelea mwaka huu, na mwaka huu draft inaisha mchezo.
The continuity of that draft, it continues this year, and this year the draft ends up in the game.
Mungu akaniletea kwenye ile draft imebaki namba 4 na namba 6.
God brings for me in that draft there is number 4 and number 6 that remain.
Nikasikia sauti inaniambia jumlisha, nikapata 10.
And it says, add up, you get 10.
Nikasikia mwezi wa 10 kutakuwa ndo kuna kumalizika draft.
I had in October, there will be accomplishment of the draft.
Lakini kitu cha ajabu,
But, amazingly,
mpaka huo muda unafika,
until that time arrives,
inawezekana asiwepo kizibo kimoja kwenye draft na kikabaki kizibo kimoja.
there may not be one bottle top on the draft, and one bottle top is left there.
Kabaki draft moja inaweza isiwe haipo, alafu akabaki moja.
One draft may not be there, and one may be left.
Basi naishia hapo. Haleluya.
Hallelujah.
Mwaka 2025
In 2025,
Tanzania itakuwa kwenye mchuano mkali wa kisiasa.
Tanzania will be in a great competition of politics.
Kwa nini? Kwa sababu 2024 na kama sasa hivi kama panaonekana kama hakuna upinzani, kama hakuna vita kubwa hivi, ni kama tu chama tawala ndo kinaweza kufanya, yani kama chama tawala ndo kina nguvu hivi, vyama hakuna shida.
Why? Because 2024, it's like there's no opposition and war. It's like the ruling party is powerful and there's no opposition.
Lakini nataka nikwambie, nimeona kuna mtu anaibuka,
I saw somebody raising.
anaibuka fu.
He was raising suddenly.
Kuna mtu anaibuka na kuna watu wengine wanaibuka
Somebody rose and other people rose.
ambao watakuwa na ushawishi mkubwa sana,
That will have great convincing
ushawishi mkubwa, na wananchi yani kama ule ushawishi utawavuta wananchi,
power. And that convincing power will attract the citizens.
watavutwa.
They will be attracted.
Kwa hiyo italeta kuleta mvutano mkubwa wa kisiasa kwenye nchi,
It will bring great opposition of politics in the nation.
sababu kuna watu walikuwa wako chini mwanzoni tu hapa wa 2025 wanaibuka.
Because the people that were low, in 2025, they rose.
Kwa kutakuwa na mgombea wa nafasi za juu, wagombea wa nafasi za juu ambaye atainuka kugombea nafasi ya juu kabisa ya urais, zitagombewa na wataleta joto kubwa la siasa kwenye nchi.
So the ones that will put in the top position of the presidential position, and they'll bring great tension of politics in the nation.
Na hao watakaoinuka walikuwa hawajulikani, walikuwa wametulia,
Those who raise are not known, they'll be settled.
hawakuwahi kutarajiwa kwenye nafasi za juu.
They were never expected in the top positions.
Watajitokeza kugombea na kupata kibali kikubwa kwa wananchi.
They will appear to run and to get great acceptance from the people.
Kwa hiyo italeta joto kali sana la kisiasa.
So it will bring great tension in politics.
Mungu awabariki sana.